Ninakukaribisha katika chaneli ya Fahari TV. Ungana nasi kwa kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalaiki, kukomenti na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Azuma ni jina la kibiashara. Kitaalam dawa hiyo hujulikana kama Azithromycin. Dawa hii hutibu maambukizi ya bakteria ambapo hutumika katika kutibu magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na bakteria kama vile maambukizi katika mfumo wa hewa, maambukizi katika mfumo wa mkojo, maambukizi ya ngozi, masikio na pua, magonjwa ya zinaa kama gonorea na chlamydia. Jambo la kuzingatia, dozi yake hutofautiana kulingana na ugonjwa unaotibiwa, umri wa mgonjwa pamoja na uzito wake. Usitumie dawa hii pasipo kuandikiwa na daktari wako. Wadada wengi wanajinunulia dawa hii na kuitumia ovyo pasipo utaratibu. Ni hatari kwa afya yako, kwani ukipata usugu wa antibiotiki hii unaweza pelekea madhara katika organs za mwili wako kama figo na ini. Ni muhimu sana kukamilisha dozi kamili ya dawa yoyote kama ulivyoelekezwa na daktari wako ili kuzuia usugu wa dawa. Usijisahau, jali afya yako. Usitumie dawa pasipo kuandikiwa na daktari. Haya ni machache katika yale mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.